Unapomtazama Samson Kioko mwenye umri wa miaka 8, huwezi ukatambua kuwa ni mtoto anayepitia maumivu ya mara kwa mara ambayo yanaathiri masomo na maisha yake ya kila siku. Nyakati kama hizi ambapo anapata fursa ya kusoma, anatumia kwa uwezo wake. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hii ya Nelion Preparatory, Alice Wambui, Kioko ni mtoto mwerevu na mwenye bidii, lakini ugonjwa wake umemfanya asalie nyuma kimasomo.
Alilazwa hospitali kwa mwezi mmoja na baadaye vile alirudi ikawa sasa kabla aendelee vizuri ikawa performance yake imeenda chini.
Ni wakati wa kuondoka shuleni na Kioko anaandamana na babake nyumbani kwa ajili ya mahojiano yetu.
Juu hii shingo huwa imeanguka hapa.
Babake Kioko, Benson Mutisya Kiamba, anasema mwanaye alianguka kutoka mtini.
Akaanguka kutoka kwa mti kitu mita kama 4 hivi. Akaumia kwa kichwa. Pale akaanza kutibiwa, tukampeleka hospitali sababu alikuwa anaonyesha ameumia zaidi, lakini ukimwangalia haukuwa unaona ameumia wapi.
Alipokuwa akiendelea kupokea matibabu, ndipo babake alipogundua ukweli.
Tukampeleka hospitali Kenyatta. Kufika pale Kenyatta aliweza kulazwa, kupigwa picha, ikapatikana kweli ameumia kichwa, kwa kichwa ndani. Zile picha zilionyesha akitoa damu kwa ubongo. Sasa pale nyumbani aliweza kukaa kama miezi 6 hivi. Ule ugonjwa ukamrudia tena, tukamrudisha Kenyatta. Kenyatta ndio walienda wakamfanya picha ya MRI. Ikapatikana huyu mtoto kuna shida alizaliwa nayo. Ile shida sio kule kuanguka tu peke yake, lakini kuanguka kulisaidia ule ugonjwa uonekane mapema.
Wazazi wake wanapitia wakati mgumu, haswa maumivu yanapoanza.
Saa zile yeye ni mgonjwa, saa zile ako kwa kitanda, hatuwezi enda kazi. Huwa tunabadilishana usiku sababu halalangi 24 hours halali.
Mutisya anaeleza jinsi anavyomshughulikia mwanawe anapopata maumivu.
Ile ameanza kuumwa na kichwa, huwa hii shingo hulala hapa nyuma kabisa na haiwezi rudi, na inaweza chukua muda wa mwezi mmoja na nusu hivi ndio irudi vizuri. Haiwezi bendi hata kidogo, hawezi fanya hivi. Kwa hivyo huwa tunamweka hivyo sababu ya shingo ikirudi nyuma huwa inamuuma sana kichwa, inamuuma zaidi kuliko ikiwa hivi.
Kulingana na Daktari Samuel Njiru anayeangazia magonjwa ya kichwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ugonjwa anaougua Kioko unaitwa arteriovenous malformation kwa lugha ya Kimombo, lakini haswa ni nini?
Ni ugonjwa wa mshipa ya damu. Tuseme mshipa ya damu inafaa kuwa imenyoroka, inafaa kuwa mzuri, lakini kwa hiyo ugonjwa unakuta mshipa ya damu imetengeneza kitu kama kamba mingi zimeshikana pamoja. Vile iko haipitishi damu vile inafaa kupitisha. Sasa kile kinafanyika wakati mwingi ni kwamba hiyo mshipa ya damu inatoboka. Jambo la pili ni kwamba hiyo mishipa ya damu pia inaweza enda ikachukua nafasi kwa ubongo. So unakuta mtu sasa anakaa ni kama ako na growth ndani ya kichwa.
Dalili za ugonjwa unaoathiri mishipa ya damu ni pamoja na kuvuja damu ambao hupelekea mgonjwa kupooza mwili upande ulioathirika, kuumwa na kichwa, kutapika na kuishiwa na nguvu. Daktari Njiru anasema kuwa ugonjwa huu ni wa kuzaliwa nao na unawaathiri watu wengi.
Hii ugonjwa ni ya kuzaliwa nayo, sababu mtu amezaliwa na mshipa ya damu ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo yenyewe vile sasa tumepata mashine mingi, tuseme kila mahali kama Machakos sasa kuna MRI, sasa tumeanza kuzigundua. Lakini labda kwa kijiji ama kwa mashambani, kwa mashinani zilikuwa mingi, lakini hatukuwa tunazitambua mbeleni.
Pia anasema kuwa ugonjwa huu ni hatari.
Dalili ya hii ugonjwa mara ya kwanza unaweza kupata kitu kama stroke. Kwa hivyo kama haijatibiwa muda mrefu, yaweza enda ukapata stroke ama damu ikavuja kighafla ndani ya ubongo na yaweza kuathiri mtu mpaka akafa.
Ugonjwa huu una tiba mara mbili. Ya kwanza ni upasuaji ikiwa ugonjwa huo haujaathiri sehemu hatari. Pia mishipa yanaweza yakazibwa kwa kutumia gundi au kuchomwa na mashine maalum. Tiba anayohitaji mtoto huyu sio upasuaji, kwani ugonjwa huo uko katika eneo hatari sana kichwani, ndio sababu anahitaji kupokea matibabu nchini India.
Ungependa kumaliza masomo?
Ningependa kumaliza masomo.
Ungependa kufanya nini ukishamaliza kusoma?
Kuhubiria watu.
Kufikia sasa wazazi wake wanahitaji takriban shilingi milioni 2 ili kumwezesha kupata matibabu anayohitaji nchini India. Kila mtoto ana haki ya maisha bora na afya nzuri, lakini kwa Samson mambo hayo ni kama ndoto ambayo yatatimizwa baada ya kupokea matibabu nchini India. Nuru AbdulAziz, Ebru Africa, Nairobi.